Yes, karibu tena bana RodLine hapa na leo tunazungumzia kuhusiana na AI. Niko na Mr. Grayson hapa, kwa hiyo tupe experience kidogo kuhusiana na AI.
Ya, kwa majina naitwa Great Bamanya, ni full stack developer.
Yeah.
Ya, tunapozungumzia masuala ya AI, AI ni revolution, yani ni kitu ambacho kimeleta mabadiliko sana kwenye web development.
Artificial intelligence.
Ya, wanaita artificial akili mnemba.
Name
Yani kuna ina majina mengi actually, ina majina ya kwa Kiswahili, lakini kwa Kiingereza ni artificial intelligence au kwa short term inaita AI.
AI, right. Yeah. Yep, yeah.
Yeah. Watu wengi tumezoea kutumia AI kama ChatGPT, tumezoea kutumia labda DeepSeek, labda kuuliza kitu, lakini it's more than that.
Yeah.
Yani unaweza ukatengeneza kitu chako mwenyewe, kwa mfano ukatengeneza web application au system yako, ukaintegrate na hizo labda ChatGPT API, ukaintegrate labda na DeepSeek API.
Yeah.
Yeah, kuna hiyo Gemini ya Google. Yeah, and a lot of them. Ipo AI nyingi ambazo ukaintegrate.
Ambazo ni unalipia tu per token zile.
Yeah, ama unalipia per token. Kwa mfano ChatGPT unalipia per token, DeepSeek na yenyewe unalipia per token, lakini Gemini wana option.
Yeah.
Yeah, kuna free package unakupa. Yes, kuna free package. Alafu pia kuna nani moja API ya Meta inaitwa Llama.
Okay. Meta Llama.
Llama, yes, Llama.
Oh, iko smart na yenyewe.
Yeah, Llama, Llama yenyewe ina free model. Kwa unaweza ukatumia. Yes.
Okay, Llama.
Na
Aina gani za software unaweza ukatumia kwa kutumia AI, yani ukatumia API za model tofauti za AI kutengeneza kitu ambacho kina make sense?
Ah, okay. Kwa mfano chatbot. Kwa mfano mimi labda na biashara yangu, labda maybe nauza chakula, maybe na app ya kuuza chakula. Kwa natamani wateja wangu labda wakiwa na shida waweze kuuliza. Kwa nikatumia AI kutengeneza hii system ambayo inaweza ikawa inawajibu.
Okay.
Kwa mfano, mimi labda ni mgeni, sijawahi kwenda, labda kuna sehemu unauza chakula, unauza babaga, unauza nini, unauza nini. Mimi ni mgeni kwenye hiyo sehemu, labda nataka recommendation. Unaweza kutumia AI, mteja akija akauliza kitu gani ni kizuri, recommendation ambayo unaweza nikapata ya chakula na ukapewa na kupitia AI.
Okay. Tuseme customer service in general, AI inaweza ika replace hicho kitu.
Yeah. Kabisa, 100%.
Yep. Kingine based on business, sasa tuzungumzie automation za business marketing au AI inaweza ikafiti hapo.
Yeah, kabisa. AI inaweza business automations, yani business analytics, kwa mfano kuanalyze wateja, kuanalyze bidhaa gani inauzwa sana. Yani vitu kama karibia kila kitu unaweza kufanya, report, writing report, ya yani evaluation, all evaluation ya business yenyewe kama business inaweza kufanyia inventory calculations. Yeah.
Yep. So labda mtu anataka ku get started sasa hivi na anasema nataka nitengeneze mobile application au web app ambayo nusu itakuwa ni normal afu nusu itakuwa automated na AI. Stage gani ambazo anaweza kazitumia na njia gani atafahamu kwamba hii AI ambayo naitumia iko very smart na itanifikisha ninapohitaji mimi?
Ah, okay, sawa sawa. Kwanza inawezekana. Kuna two ways. Kuna kuanza na project mpya ambayo from the scratch labda unaanza kutengeneza system yako au system ina exist.
Yeah.
Unaweza kutengeneza system kiasi kwamba AI kanajitegemea, niko ndani ya system lakini haiaffect working ya system yako.
Other functionality.
Ya function ya system yako inakuwa, lakini for now most mimi ninavyoona ambayo iko very fast, ChatGPT, GPT, GPT-5 is fast. Ya Claude is fast. Hata DeepSeek yenyewe at least. Yeah, zipo nyingi. Kwa hiyo na integrate. Cha kwanza unatengeneza system, kwa mfano kama okay, kwa kwanza kirahisi zaidi unaweza kutumia Gemini ambayo ni free kusaidia ku start up.
Yeah.
Gemini ukienda Google ka sign up kwenye Google wanakuelekeza, ukienda kwenye Firebase kule kwenye Google sign up wanakuelekeza, wanakupa hadi key ya kustart. Yani it's a very short.
So it's a good thing for developers kutumia kwa sasa hivi.
Yeah, kabisa. Yes, ni kitu kizuri sana kwa sababu inarahisisha vitu vingi. Kwa mfano, labda mimi nitakiwa kuhire watu wa customer support wa kunisaidia kila siku kujibu wateja.
Yeah.
Lakini sasa hivi inajibu AI. Kwa hiyo mwisho wa siku napunguza ile cost. Alafu pia human error. Alafu pia sometimes kwa mfano you can configure, kwa mfano maswali yanaulizwa kila siku. Inawezekana labda wakapiga watu 50 wakauliza swali moja lile lile. Sometimes inachosha, lakini kama AI inaweza ikawajibu.
Okay. Sasa kwa industry ya Tanzania na general business module ya Tanzania, wewe unadhani ni njia gani mtu anaweza kutumia kumshawishi mteja kwamba hapa tutumie kawaida, hapa tutumie AI? Kwa sababu nimeona sehemu chache ambazo business nyingi zina operate kwa kutumia AI kwa Tanzania, hasa wengi wamejikita kwenye chatbot, sana sana chatbots, lakini options nyingine za marketing bado sijaona ile effort ambayo ipo ukilinganisha na nchi nyingine au watu wa mataifa mengine.
Na okay, sawa sawa. Kwa mfano kuna kitu kimoja nani Customer performance analysis kwa mfano, yani so, sorry, not customer, employer, employment, employer au wafanyakazi, yani hii ya kutengeneza ya kuanalyze performance ya wafanyakazi. Kwa mfano mimi na wafanyakazi wangu, si ndio? Naweza nikapata data zao, labda wamekuja wanafanya kazi labda muda fulani, kazi wanazozifanya zile through the data tunaweza kuzipeleka kwenye AI na ikakupa performance yao. Hiyo ni hoja ya sehemu. Pia sehemu ya pili ni analyze, yani kwa mfano hata wanafunzi pia matokeo yao, usomaji wao, progress yao. Yani AI is kila sehemu, hata kwenye masuala ya finance, kwa mfano business analysis. Kwa mfano finance ulikuwa unatakiwa labda uingize kwa labda kwenye nini wanasema
Yeah, style sheet is
spreadsheet uanze kufanya, lakini na inaweza we can create a system. Kuna nani fulani ipo ambayo wanaita nani, inaitwa nini, kuna nani fulani inaitwa database inaitwa Con. Yenyewe kazi yake inafanya analysis kama hizo yani.
okay.
Yes, alafu pia yenyewe is more AI ina based on ina predict, yani sio kama si binadamu au hizi nani ambazo ziko kwamba ziko full automated. Kwa mfano AI yenyewe inafanya kazi, ili tusaidie hapo, nikupe mfano AI yenyewe inachofanya kazi, AI inafanya kazi ilivyotengenezwa, inapewa jibu alafu inapewa na swali walivyoanza kuitengeneza. Kwa hiyo ikipewa jibu napewa na swali, inatafuta formula. Kwa ndio maana rahisi unaweza ukauliza kitu ikakujibu, kwa sababu yenyewe ina analyze majibu, yani jinsi mtu swali atakavyoliuliza yani.
Okay.
Inapewa swali na majibu, lakini ina analyze through data.
Kuangalia kwamba which e ina match na nini kwenye database.
Mimi ina match na hii. Yes, kwa mfano tumeshasema mfano good morning. Mostly good ina match na morning. Kwa hiyo kwenye match kuna system ambayo wanatengeneza ambayo inaweza kusaidia kumatch kwamba mtu akisema good, kinachofuatia pale ita predict kitu gani, tegemea na ulivyouliza swali. Ndio maana tukiangalia kwa mfano kama tunatumia DeepSeek, kuna ile thinking inaonyesha kwamba AI inavyofikiria. Inaonyesha kabisa in same of text kwamba AI inafikiria hivi, yes.
Yeah. Hata GPT wameiongeza na Gemini wameupdate kwenye latest version yao.
Kabisa.
Yeah. Sasa unashauri ni kwa namna gani sasa kwa wateja wetu wa Tanzania tunaweza tukawa approach tukawaambia kwamba sasa hivi ni muda mzuri wa kutransform biashara kuanza kutumia AI, lakini pia tutafanya vipi, tutawasaidia vipi wateja wetu wakubali kuwa wanasaidiwa kwa kutumia AI? Unajua, na hiyo ni changamoto, yaani mteja aone kwamba kwa sababu kuna ile ya mimi nakuja dukani kwako badala ya unaniachia tu roboti, watu wana mind vitu kama hivyo. So what do you think about that?
Yeah, cha kwanza mimi nachofikiria kuna vitu viwili. Cha kwanza is ni kutafuta expert ambao wanaelewa ya mambo.
Okay.
Yes, kwa sababu watu wengi wanaona tu AI inatisha sana. Unajua kusikia na AI mtu wa kawaida anaona ah, kitu kikubwa sana, yani kitu thing.
Kubwa.
Lakini AI ni kitu ambacho ni cha kawaida ambacho mtu anaweza kukitumia. Hata biashara yako ndogo unaweza kukitumia na ikakusaidia kuimprove kila siku, kwa sababu unaweza kuwa na biashara ndogo labda kwako wewe, labda kuna duka kwako mwenyewe, lakini AI inaweza kusaidia kufanya vitu vingi, kuanalyze customers wako, inakusaidia kufanya calculation, simple calculation, vitu vidogo vidogo.
Okay.
Cha pili, AI ni teknolojia, kwa hiyo inahitaji muda, tunahitaji muda wa kuadapt. Yani yes kabisa, alafu yeah, muda wa kuadapt kwa sababu tunategemea sisi labda tunataka vitu ambavyo vinafanya leo kitakuwa majibu leo.
Yeah. I was looking for that.
Hapana, ukitaka kutumia kitu kama AI, AI inadili masuala ya data. Kwa hiyo kama unataka kutumia AI, ipe time one year. Kama nataka nitumie AI labda kufanya labda kuanalyze mapato yangu, kazi, biashara yangu inaenda vipi, give it one year and try it. Yeah, don't fear to try.
Okay. Yeah.
Yeah, yani
Hiyo ndo nilikuwa naisubiria kwa sababu I was thinking like sasa hivi ni ngumu kumconvince mteja kwamba aisee hapa tutumie AI, lakini pia ni ngumu kumconvince mmiliki wa biashara pia kwamba hapa tutumie AI, hapa tutumie AI, kwa sababu wateja wanakuwa hawafahamu.
yeah.
Umeona? Kwa hiyo hata akikuta AI anaweza kaignore akaenda kwa watu ambao wana operate vitu physical. Umeona? Yeah, kwa hiyo ndo hivyo. Yep. Kingine cha kuongeza kuhusiana na AI?
Alafu AI kitu kimoja kizuri sana. AI inatunza records.
Okay.
Tofauti na mambo ya binadamu wa kawaida. Kwa mfano kama mimi ukiniajiri mimi naweza nikasahau, lakini AI sahau. Kwa hiyo mwisho wa siku ukitumia AI katika kazi zako, unajua kama nimesave somewhere. Yes, yani it's automatically saved. Yeah, inaweza kukupa automation. Alafu pia AI inaweza kusaidia kitu. Kwa mfano, ninafanya biashara, natakiwa niandike report kila siku.
Okay.
Labda yes. Kwa hiyo inaweza ukatengeneza kana kuandika automatically. Yes, barua.
Yeah.
Yaani vitu vingi you can do it automatically.
Kwenye update ya ChatGPT ukilipia ile premium, of course ni dola 20 kwa sasa hivi per month. Wana option wameziweka pale zinaitwa projects. Sasa zile projects ukiwa unazitumia inakupa uhuru wa kuandaa folder zako ambazo utakuwa unafanya nazo kazi. Labda una deal leo na Laravel, So ukiandika chochote kuhusiana na Laravel pale, next time ukirudi ulipoishia siku ile ndo unaendelea pale pale.
Yes.
Umeona? Kwa sababu achana hizi ambazo tunaandika prompt, tuna request for a certain service, inatupa output alafu tunaondoka. Sasa ile hapana. Unaweza kuwa unatengeneza project yako labda nataka ni code project labda ya e-commerce. So kwa labda umemtengenezea mteja. Siku mteja akirequest any update, na wewe unarudi pale pale kwenye project yako ya ChatGPT ile ile ambayo ulitumia, unaiambia based on our last edition nataka uongeze ABCD.
Yeah.
Itakumbuka kwamba okay, so last time tulishia hapa, so itaanzia hapo hapo then itaendelea. So that's a good thing kwenye upande wa memory pia. I appreciate that. Nadhani pia na hizi nyingine zina adapt kuingia kwenye hiyo nani, sababu inakupa uwezo wa kuorganize stage by stage zile nani, zile kazi zako.
Yeah, kwenye kuongezea tu hapo kuna feature moja ambayo mimi nilikuwa sifahamu, lakini recently nimekuja kukutana nayo kwamba AI inaweza kukupa, kwa mfano labda nataka nitunze, kwa mfano labda nasema mimi nikiandika gray niletee kitu fulani, AI inaweza kufanya, unaweza kaiambia kabisa bana, nataka tunza hichi kitu, unaambia, unaipa kabisa tunza hichi kitu. Kwa hiyo next time nikija kuita jina fulani niletee hichi kitu, inakuletea the same same kabisa.
Na mimi nimetest hiyo wapi? Nilikuwa naandika about my business. Kwa hiyo nikawa nimeambia kwamba next time nikija hapa nikizungumzia my business ufahamu ni RodLine.
Yes.
So whenever nikisema nitengenezee poster ya labda Black Friday discount, inajua kwamba this offer Black Friday discount ni kwa ajili ya RodLine Technologies. Yeah, I really love that feature na mimi napenda sana hiyo.
Yeah, kabisa. Pia kuna option pia ya kuremove. Kwa mfano labda nataka hivi vitu sitaki vikae kwenye AI, sitaki vikumbuke. Kwa unaweza kuambia bana remove this and futa kabisa moja kwa moja, sitaki ni vipatikane. Kwa hiyo yeah, you can do that.
Kweli?
Yeah.
Inafuta kweli?
AI inachofanya, AI ni kama vile ni kama recording. Unachokifanya kwenye AI kinarekodiwa.
Okay.
Yenyewe inajifunza. Yaani sisi tunafanya kazi na yenyewe ndio inajifunza vile vile. Kwa hiyo kwenye kujifunza inachukua inaenda kujifunza, lakini kwenye ile storage I store. Kuna vitu vile, kuna vitu vinafanyika, kuna two things kwenye AI inafanya kazi. Kuna the main AI na kuna storage. Kwa mfano mimi nikiingia ChatGPT labda nikaenda kuuliza maswali. Yale maswali nayouliza AI inaenda na inanipa majibu. Yale majibu yanatunzwa kwenye database nyingine tofauti na database ya AI. Sijui umenielewa?
Okay.
Yeah, soon nitakuja na hiyo nani hiyo tutorial kuonyesha jinsi gani inafanya kazi ChatGPT. Yaani wanakuwa chat, kuna AI alafu na database ya kustore ulichouliza. Kwa ndio maana ukienda ukifungua AI inakuleta vitu ambavyo umeuliza wewe mwenyewe, kwa sababu ile inavitunza personalized. Lakini yenyewe pia data unazoipa inajifunza. Kwa hiyo data unazoipa sio kama inafuta kabisa, no. Inatunza baadhi kwa ajili ya kujifunza yenyewe.
Okay, sasa kwa miaka 5 ijayo unaonaje industry ya software development, web development pamoja na AI inavyo take over? Unaona nini yani?
Yeah, you see, yani itakuwa ni sijui itakuwaje, lakini itakuwa ni full automation. Yani kutakuwa kuna vitu vingi sana. Kuna full automation, yani kutakuwa kuna full automation. Yani karibia mambo mengi yatafanyika kwa AI. Yani hata web deployment itakuwa na haja ya kucode tena, kwa sababu itakuwa ni full automation. Yani kila kitu kitafanyika, tutasema bana nataka web aina gani fulani, inakuletea option za kuchagua wewe. Yani kama vile unaenda kununua kitu dukani, yani haitakuwa tena masuala ya kukodi, sijui uanze kuna nini, kwa sababu watu watakuwa wamesha code, wameshatengeneza project mbalimbali ambazo ziko full ready. Kwa hiyo AI inapoenda kule mbele, si ukashangaa kuna magari ya jiendesha mwenye bongo.
Yeah. Kwa hiyo unadhani haitaathiri labda kazi zetu za web development, vitu kama hivyo hapo, software development, AI?
Itaathiri, lakini kwa upande fulani. Kwa mfano itafanya transition kwamba tutatoka kwenye kutengeneza manual kwenda kwenye automatically. Kwa hiyo automatic lazima pia na wewe uweze kutumia vitu automatic. Kwa mfano, yani kwa mabadiliko ya kutoka kwa mfano zamani wanaanza na baskeli, kaja pikipiki, yakaja magari. Sasa hizi magari is
Something
something normal. Kwa hiyo watu wenye baskeli imeathirika, lakini magari yamepata, petroli inapata bei. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna watu wataathirika.
Okay.
Lakini kuna watu ambao wataathirika kwa sababu wameamua kuupdate. Kwa hiyo if you want kutaka usiathirike, inabidi update, uanze kujifunza AI, how to integrate it. Yeah.
So survival for the fittest.
Kabisa. Yani kama unabaki na idea zako na uelewa uliokuwa nao mwaka jana, mwaka juzi, We won't survive.
Yeah, hata mi naona AI mbali sana ya mbali sana. Ko mi nakushukuru sana. Nitaweka link zako in the description. Mteja atakayetaka kucheki, kuconnect, kupiga story zaidi kuhusiana na artificial intelligence, akili mnemba wanaita Waswahili. Akili mnemba ya. Kwa hiyo nadhani itakuwa vizuri zaidi. Tutaendelea kutengeneza videos kuhusiana na hizi AI na teknolojia ambazo zinakuja mpya, kwa sababu sisi waga tupo kwa ajili ya kujifunza vitu vipya then tuwarahisishie watu.
Kabisa. Na tutatengeneza videos kwa mwenye personal tutatengeneza videos ambazo zinaelezea jinsi ya kuintegrate.
Yeah.
Yeah, tutatengeneza vitu kama hivyo ili kuonyesha watu kwamba kumbe it's possible in a real world kuvionyesha. Video zipo, lakini na kazi yetu kidogo tutaziboresha, tutazionyesha soon.
Tuziboreshe. Basi fresh ndugu yangu, shukrani sana, karibu tena.
I say shukran sana bana.
Ah.